Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Whozu ameposti hapa video akiwa na Wema Sepetu. Ameposti hapa video akiwa na Wema Sepetu kama kawaida. Wema Sepetu sasa hivi kuonekana haonekani. Wema Sepetu sasa hivi anajificha nyuma ya Whozu. Nilikuletea video ilikuwa ni siku kama mbili tatu zilizopita. Whozu aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema Sepetu alikuwa amejificha na walikuwa akicheza na nini, lakini Wema Sepetu hakuruhusu kabisa watu waone tumbo lake. So hapa pia kuna hii video tena, Wema Sepetu kama kawaida yuko nyuma ya mgongo wa Whozu, na yoyote ili ni kuficha ujauzito wake. Huyu akaja akasema wasanii wa bongo waongo sana ise. Anasema kwamba by the way hapa walikuwa wakitangaza challenge, kuna wimbo wa Zuchu, eti wimbo wa Zuchu, wimbo wa Whozu. Nitoka kuletea taarifa za Zuchu, ndio maana Zuchu Amerika. Kuna wimbo wa Whozu ambao alikuwa akiutangazia challenge na mshindi anapata milioni 2. Mshindi atapata milioni 2. Sasa Petman wa Kuacha mwenyewe akasema kwamba mwanasheria wangu naomba uje hapa uhakika kwamba uje hapa uhakika nahitaji hii pesa inisaidie mambo mawili matatu. So Petman anamuita mwanasheria wake waingie kwenye makubaliano. Huyu akaja akasema hadi wanafamilia mnaingia. Huyu akaja akasema mbona mnaanza kuniogopa? Petman wa Kuacha anasema. Huyu anasema kwamba Petman anasema nishaanza kuandaa maandalizi. Huyu akasema kwamba ukiona mwanamke aliyokwisha tumika, jua umeoa kiporo. Hapa alikuwa anaonyesha kwamba ukioa mwanamke aliyekwisha tumika basi jua umeoa kiporo. Sijui kwa nini why. Whozu mwenyewe akaja akamjibu Petman kwa kusema kwamba kwani na wewe upo? Aya, Istukizi mwenyewe akacheka. So huyu hapa anasema wasanii wa bongo waongo sana. Mtacheza wenyewe siku hizi. Wasanii wa bongo waongo sana. Mtacheza wenyewe siku hizi. Huyu akaja akasema unacheza alafu hata upewi pesa. Huyu akasema pia kwamba atacheza mwenyewe ili ashinde mwenyewe. Kwa sababu kwamba na akicheza anaona haya bwana. Huyu akasema kwamba shununu wangu yupo tu nyuma ya mgongo kajificha. Huyu akasema kwamba anawakumbusha tu bila hela uwezi vimba. Anasema labda ung'atwe na nyuki. Huyu akaja akasema naomba kujua kwa nini Wema Sepetu kajificha. Wema Sepetu tulia upewe maelekezo bwana, ukoje? Huyu akaja akasema kuwa oho mi hapo nishaikosa simu yenyewe. Kwamba simu yenyewe hairuhusu kuchukua video. Whozu kaka, mimi kudansi siwezi ila kupushi tu. Anasema kuwa hapo nitakuwa wa kwanza. Kesho jiandae ku accept collaboration. Kwa sababu kwamba kwani na wewe una milioni 2? Kwani na wewe una milioni 2? Fanyeni challenge mpewe milioni 2. Huyu akaja akasema sema kaka Whozu, naona dada wa taifa Wema Sepetu kaanza kukuambukiza weupe. Huyu anasema kumbe mpaka uipende goodbye. Huyu anasema kwamba bila Wema na kelele jamani, alafu yuko nyuma hata hataki kuonekana. Huyu akasema kwamba kama hauko Tanzania. Huyu akasema pia kwamba kaka mkubwa, huyu anasema kwamba nipo babu. Huyu anasema hamna kitu hapo ila Whozu. Huyu anasema kwamba we naye upunguze mwili huo. Hata kama count, kwamba hata kama kwamba mtu uko kama kaunta buku. Eti Whozu yuko kama kaunta buku. Jamani. Huyu akasema pia kwamba anasemaje Whozu ndio maana ulimuua Manunu. Huyu akasema kwamba mimi nishashinda mkuu. Huyu anasema kwamba saa yenyewe feki ndio maana hata maneno unayoyasema siyaamini. Kwa sababu kwamba Wema anasumbua kama Manunu. Huyu akaja akasema sawa, saa tumeiona. Huyu akasema kwamba kawape maskini na ombaomba mtaani kwako itakusaidia sana kukuza mziki wako. Huyu akaja akasema milioni nitafanya na ukoo mzima. Huyu akasema kwamba alafu mnasema eti hakuna ajira. Hii ni nini sasa? Jamani, kesho marejesho, nichangieni afu kumi kumi. Huyu akaja akasema kuwa Anasemaje huyo? Anasema kwamba Chima ana fujo huyo, Chimama ana fujo huyo. Wanawake basi kwamba wanawake basi kashapiga mahesabu yake hapo. Huyu anasema achia Chimama atupe mwongozo. Huyu akaja akasema kwamba anamtaka Wema Sepetu. Wema Sepetu siku hizi anajificha nyuma nyuma tu. Mimi pia anataka Chimama aparticipate kwenye hiyo challenge. Huyu akaja akasema baada ya wimbo kudoda. Huyu akasema kwamba naomba leo iwe siku nyepesi kwa moyo wako. Usibebe mawazo yoyote kana kwamba lazima uyatatue. Kwamba usibebe mawazo yote kana kwamba lazima uyatatue kwa siku moja. Kama maisha yamekuwa magumu lately, pumua kidogo na ujikumbushe kuwa hata vipindi vigumu hudumu milele. Kwamba hata vipindi vigumu havidumu milele. Na kama bado unaendelea kupambana hadi leo, basi kuna nguvu ndani yako kuliko unavyofikiria. Huyu akaja akasema nimefurahi sana kukutana na huu ujumbe, ubarikiwe sana, umenipa nguvu mno. Huyu akaja akasema Whozu unaongea sabuni za kwamba Whozu unaongea sabuni za manunu nini? Mbona umekuwa mweupe hivyo? Watu hapo wamecheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba leo unaweza kuwa na machozi lakini kesho unaweza kuwa na ushuhuda. Anasema shika moyo wako, Mungu yupo. Huyu akasema kwamba mbona sina wa kufanya naye. Huyu akaja akasema I'm coming brother, Whozu umenenepa toka manunu afe mzee. Kwa sababu kwamba ni muda sasa wa madansa kutumika. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya maoni ya watu hapa kwa Whozu. Baada ya Whozu bana kuposti hii video akiwa na Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana sasa hivi anajificha tu nyuma ya mgongo wa Whozu, hataki kabisa watu walione tumbo lake.